Mali na utajiri mtu atapata kutoka kwa wazazi wake, lakini mke mwema mtu atapata kutoka kwa Bwana. Mali na utajiri utapata kutoka kwa wazazi wako, ila mke mwema, mume mwema utapata kutoka kwa Bwana, yaani kwa Mungu mwenyewe ndiye atakayekupatia. Ila siku hizi imekuwa ni tofauti kidogo. Mtoto anapozaliwa, anapokuwa mtu mzima, anakuwa ana kazi kubwa mbili: ajitafutie mali na utajiri yeye mwenyewe, na mke mwema au mume mwema amuombe Mungu ampatie. Kwa Mungu bado amesimama kwenye jukumu lake, ila shida inakuja kwa wazazi wa leo, wengi wameacha majukumu yao. Wewe mzazi ndio unayetakiwa kumjengea msingi wa maisha mtoto wako, sio mtoto wako akue ndiye ajijengee msingi na yeye ndiye ajitafutie maisha. Hivyo haitakiwi. Huko ni kuendeleza kizazi cha umaskini. Na ndio maana kama wewe ni mzazi unanitazama hapa, lazima utengeneze mazingira mazuri ya kuwajengea watoto wako msingi wa maisha, ili wanapokuwa wewe wameshajua wana wao ni watu gani, wanapaswa kufanya nini na wafanyaje wawe na nidhamu ya fedha waweze kufanikiwa. Alafu pia masuala ya mke na mume au ni masuala ya watoto kumuomba Mungu, na Mungu mwenyewe atawapatia.